Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu ninaitwa Walid Suleiman Mgonja, ni mkuu wa shule ya sekondari ya Algebra Islamic High School. Shule ipo Kigamboni, Kibada, katika eneo la Shangwe. Ni shule ya mchanganyiko ya wasichana na wavulana. Ni shule ya advance kwa maana ina kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita na ina idadi kubwa ya wanafunzi na miongoni mwa shule bora sana katika manispaa hii. Shule ina walimu wa kutosha, zaidi ya walimu 41 na wafanyakazi wengine ambao sio walimu kwa ajili ya kusaidia huduma mbalimbali ikiwemo chakula, mazingira, usafi, pamoja na huduma zingine. Ada nafuu sana na ambayo inaweza kulipika kwa mzazi wa kawaida, yani middle income. Ada yetu ni 2,600,000 tu, na hiyo inalipwa kwa awamu awamu. Kuna awamu ya kwanza kwa mzazi anayeweza, mzazi ana uwezo wa kuchagua awamu ipi anamudu. Kuna awamu ya kwanza, kuna awamu mbili, kuna awamu tatu, kuna awamu nne. Kwa hiyo inamwezesha mzazi hata yule ambaye uwezo wake ni mdogo anaweza akalipa kidogo kidogo, ili mradi ikifika mwisho wa mwaka awe ameweza kulipa ada yote. Shule yetu ina mazingira mazuri kwa kusomesha, kwa sababu hakuna maingiliano ya watu au kelele za aina yoyote. Ni sehemu ambayo ina utulivu wa kutosha. Kwa hiyo ni mazingira ambayo yanamwezesha mwanafunzi kusoma na kuelewa. Kwa taaluma shule yetu inafanya vizuri. Kwa miaka michache iliyopita shule imekuwa ikifanya vizuri na tuna jitihada za makusudi kuhakikisha kwamba inakuwa shule bora kabisa kwa kutoa matokeo mazuri. Of course tuna vipaumbele vinne. Kipaumbele cha kwanza ni taaluma. Kwa maana kipimo cha taaluma ni mitihani ya kitaifa pamoja na mitihani mingine. Lakini kipaumbele chetu cha pili ni nidhamu. Tunazingatia sana nidhamu, na hicho ni kipaumbele chetu kikubwa kwa sababu tunaamini kwamba mwanafunzi akishakuwa na nidhamu nzuri ni rahisi hata kumuelimisha. Na nidhamu yetu imefungwa katika misingi ya kidini kwamba tuwe na mwanafunzi ambaye mwenendo wake na nidhamu yake kwa ujumla iwe imezingatiwa sana katika mafundisho ya Qur'ani na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Facilities ambazo shule inazo ni pamoja na maabara, maktaba na viwanja vya michezo ambavyo vinawezesha mwanafunzi kuwa na curricular activities. Kwa curricular activities kwamba zaidi ya darasani, lakini mwanafunzi anapata muda wa kutosha kucheza. Tuna maktaba ya kusaidia wanafunzi kufanya reference baada ya kufundishwa darasani, wanaweza wakapata muda wa kutosha kwenda maktaba kuperuzi, kutafuta maarifa zaidi. Lakini pia tuna maabara ya kisasa yenye vifaa vya kutosha. Na hii ni special kwa wanafunzi wanaosoma masomo ya science. Sisi mwanafunzi anapoanza kidato cha kwanza huwa tunamwacha huru. Tunamexpose katika mazingira yote ili achague fani ambayo ataenda nayo. Na anaingia kwenye maabara pia. Na akifika kidato cha tatu anachagua kwamba anaenda upande upi, either science au science ya siasa, ya science ya sanaa, social science, science ya jamii. Ama huduma zingine ambazo tunatoa hapa shuleni, tuna kitengo cha ushauri nasaha kwa ajili ya wanafunzi. Unajua siku hizi jamii zetu zimekuwa na matatizo mengi. Kwa hiyo tuna kitengo maalum cha ushauri nasaha kwa ajili ya kuwasaidia watoto wenye matatizo ya kijamii, social problem. Na kinafanya vizuri kwa sababu lengo letu hasa ni kulea na kuelimisha kwamba mwanafunzi anayetokana na sisi akitoka hapo awe ni mtu ambaye anaweza kutegemewa na jamii, awe ni msaada kwenye jamii yetu, hasa tunazungumzia jamii ya Kitanzania. Lakini tunatoa elimu ambayo mwanafunzi baada ya kutoka hapa anaweza akaishi sehemu nyingine yoyote, kwa maana tunatoa elimu ambayo inalingana na mazingira yetu ya Kitanzania. Kwa hiyo tunawakaribisha wazazi na wanafunzi kututembelea. Tunaamini sana sisi kwenye mahusiano mazuri na jamii kwamba tukiwa na mahusiano mazuri na wazazi basi ndio mtaji wa maendeleo ya shule yetu. Tuna mahusiano vile vile na serikali na wadau mbalimbali wanaohusiana na elimu. Kadhalika tuna mahusiano mazuri na shule jirani ambazo zipo katika eneo la Kigamboni na hata zile ambazo ziko nje ya Kigamboni.
Katika taaluma yetu tunaangalia quality. Tunaangalia quality. Katika kuajiri walimu tunaangalia quality. Namna ya upatikanaji wa walimu wetu ni kupitia njia ya interview. Huwa tunawaita walimu wengi kwa ajili ya usaili, na tunaweza tukaalika walimu wengi zaidi ili washindane, na tunamchukua yule ambaye ameperform vizuri, amefanya vizuri zaidi. Sababu tunachoamini kwamba ili shule iwe nzuri inahitaji mambo manne. Kwanza, iwe na wanafunzi wazuri, iwe na walimu wazuri, iwe na mazingira mazuri, na iwe na utawala mzuri. Kwa hiyo sisi tumejipanga kusimamia na tunakidhi vigezo vyote vya kuifanya shule iwe shule nzuri. Tuna walimu wa kutosha wa masomo yote ya sayansi na sanaa. Kwa hiyo hakuna mzazi ambaye atamleta mtoto wake algebra aondoke kwa kujuta. Tunaamini kwamba mzazi yote ambaye anamleta mtoto wake kwetu atafurahia na ataona kwamba ni mahala sahihi kweli pa kumlea mtoto wake, sababu atapata huduma zile ambazo alizitarajia. Tuna mahusiano mazuri sana na wazazi, na sisi kila siku tunahakikisha kwamba tunatekeleza au tunakidhi matarajio ya wazazi. Shule yetu ni boarding na day. Tuna wanafunzi wanaotoka nyumbani wanakuja kusoma asubuhi na jioni wanarudi nyumbani. Wanafunzi hao pia tunawasimamia kwa kuhakikisha kwamba muda wote ambao anakuwa kwetu anasimamiwa ipasavyo, na muda ambao anarudi nyumbani tunawasiliana na wazazi kuhakikisha kwamba mtoto amefika nyumbani salama. Na usalama pia ni kipaumbele chetu muhimu sana, hasa ukizingatia siku hizi mazingira yamebadilika. Matukio mbalimbali, mara tunasikia kwenye vyombo vya habari utekwaji, mauaji, udhalilishaji, ubakaji. Kwa hiyo sisi tumejipambanua kama sehemu ya jamii ambayo tunahakikisha kwamba usalama wa mtoto kuanzia muda ambao tunampokea mpaka muda ambao tunaachana naye unazingatiwa vizuri, na mawasiliano baina yetu na wazazi, kwa sababu tunachoamini hakuna malezi ya upande mmoja. Malezi yanahitaji wazazi na walimu. Kwa hiyo katika eneo hilo huwa tuko vizuri. Tumeimarisha sana mawasiliano yetu na wazazi. Tuna database ya wazazi wote ambao kila mzazi tuna namba yake ya simu, kwamba si swala la kufikiria kwamba huyu mzazi tutampataje. Tunapomhitaji basi huwa tunamuita kupitia namba ya simu, au kama kuna taarifa inatakiwa ifike kwa wazazi, tuna njia kadhaa ikiwemo magrupu ambayo tuna mjumuiko wa wazazi na walezi kwa ajili ya kupelekea taarifa zinazohusu shule. Lakini pia tuna njia zingine za mawasiliano kama email kwa wazazi ambao uwezekano wa kuwafikia kwenye njia za kawaida ni mgumu, basi tunatumia mawasiliano haya ya email na kadhalika. Na tumekuwa tukiendelea kuwasiliana na wazazi katika mambo mbalimbali yanayohusu shule. Tuna baadhi ya changamoto katika shule, lakini kila siku tunapambana kuhakikisha kwamba tunatatua hizo changamoto. Kwa mfano, tuna idadi kubwa sana wanafunzi sasa hivi, na idadi ya wanafunzi inapokuwa kubwa kunakuwa na changamoto ya facilities kama viti, meza, madarasa. Idadi ya wanafunzi ni kubwa, na ni kubwa kwa sababu wazazi wengi huvutiwa na shule yetu kutokana na hayo niliyoeleza mwanzo, ada ambayo inalipika kwa mzazi wa kawaida, lakini pia mazingira mazuri, idadi ya kutosha ya walimu wa masomo yote. Kwa hiyo ni mahala ambapo mzazi anaona ndio sehemu pekee ambayo anaweza kumsomesha mtoto wake. Lakini pia tunazingatia sana dini. Shule yetu kama ambavyo inajulikana kwamba ni Islamic School, miongoni mwa vipaumbele vyetu ni kusomesha dini, na tuna walimu wa kutosha wa dini na wenye maadili mazuri. Tunaisomesha Qur'ani, tunasomesha hadithi, na tunawahimiza sana wanafunzi wetu kuishi katika misingi ya dini na kuwa kiigizo chema kwenye jamii. Na lengo letu ni kuwa na raia wema wenye hofu ya Mungu, lakini wataalamu ambao tunaamini kwamba baadaye wanafunzi ambao wametokana na shule hii wanapotoka huku wakiingia kwenye jamii wawe ni watu ambao wa kuaminiwa, watu ambao wa kutegemewa, watu ambao wenye sifa nzuri za kuwa raia wema katika taifa letu. Kwa mabadiliko sasa hivi kuna mabadiliko ya mtaala Ama mtaala ulioboreshwa, tunazingatia pia maelekezo yale ambayo tunapata kutoka serikalini na kuhakikisha kwamba tunaenda na mabadiliko hayo. Na kwa sababu hiyo huwa tunawatoa walimu mara kadhaa kwenda kushiriki katika semina mbalimbali zinazohusiana na mitaala, lakini pia tunashauriana na wenzetu wa shule zingine hasa za serikali na hata za private ili kuhakikisha kwamba tunaenda sawa na wenzetu. Kwa hiyo hatukujifungia sisi kama kisiwa, lakini tunashirikiana na wenzetu, majirani zetu, ili kuhakikisha kwamba tunatoa elimu bora na tunatoa wanafunzi ambao wenye sifa za kuendelea na masomo katika viwango vingine kama chuo kikuu au vyuo vya kati. Kwa hiyo Algebra ni shule nzuri na ni shule ambayo kwa kweli imekuwa ni tegemeo kubwa kwa watu. Ni shule ya private lakini ambayo inaweza kuaccommodate wanafunzi wa aina nyingi, wenye uwezo wa hali ya juu na wenye uwezo wa chini. Wito wangu ni kuwaomba wazazi na wadau wengine kutunga mkono kwa namna mbili. La kwanza, kuhakikisha kwamba wanatuletea watoto kwa lengo la kuwalea, lakini kutoa msaada wao, ushirikiano wao katika shule katika kuboresha. Pale ambapo wanaona kwamba kuna mahala wanaweza wakatoa ushauri, basi sisi tunapokea ushauri, sababu tunaamini kwamba hakuna mtu anayejitosheleza. Siku zote tunaamini kwamba ushauri unaotoka kwa watu mbalimbali unaweza ukatufanya tukawa imara zaidi, na tunategemea kuifanya Algebra iliyo bora zaidi ya kesho.